Ndugu zangu watazamaji, ni surprise, sikujua kama Sharif Muhdhar yuko na sisi.
Alhamdulillah, nimefurahi sana leo kujumuika na ndugu zangu Waislamu katika mashindano ya kuogelea.
Kule pale Mwambani, lakini maji kidogo hapa uji. Kwanza uji piga
Haya yana faida kubwa sana kiafya, yana faida kubwa kiitimai. Watu wakutana, wafurahi. Kule kukutana tu yenyewe ni ibada na kuleta umoja, na mambo kama haya ndiyo mambo ambayo kwamba tumeyakosa katika mujtamaa wetu.
Nashukuru kuna watu kuifanya tu kuona ile kitu
Ni muhimu sana watu kukutana angalau mwaka mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne.
gharama zimepitikana
Kila watu wakikutana ndio Uislamu. Uislamu ijtimai ndio kitu kikubwa sana.
Junior Academy wametupa shilingi So hiyo ni kutupa nguvu kufanya more event ili kujumuisha yetu,
Hata katika ibada kubwa ni ibada ya swala ambao watu wakutana, na Ijumaa watu wakutana, na hija yenyewe ulimwengu mzima wakutana.
pia iwe nzuri na maridadi zaidi.
Kwa hivyo Uislamu umeangazia sana ibada ya watu kuwa pamoja. Na alhamdulillah, na ndugu yetu Abu Shuraim afanya kazi kubwa sana kukutanisha watu, kusaidia watu, watu kujuana kwa kila namna.
Bado tutawaita, tunatayarisha, tukiwa tayari tutawaita tafadhali.
Kwa hivyo leo tuko watu tabaka mbalimbali, kuna wakubwa wa majeshi wako hapa, eh? Hii ni fursa kubwa ya watoto wetu wakiona wakubwa namna hii, nao pia washirikiana na sisi. Mungu atilie motisha watoto. Haya ndio mambo ya kuwafanya watoto wetu. Mtume alituambia kwamba alimu auladakum sibaha warimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Na hii ndio natija moja kubwa yataka idumishwe sana, kila vikundi wafanye kuwakusanya watoto kwenye njia mbalimbali za kuogelea, za mipira, za kucheza boxing, za nini, ili waweze kuepukana na maovu ambayo yaliyoko. Na tunayo mengi ya kuyafanya watoto wetu kuondoa katika nino. Basi kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru wenye wasimamia. Kuna watu hapa watu wazima wamesimamia mambo kama haya, tuwashukuru. Na pia vile vile na ashukuru watu wa media kuzitangaza vitu kama hivi. Asante.
Kuna chochote?
Nafikiri walikuwa nayo. Vikombe zingine ziko wapi? Kuna vikombe zingine ziko.
Kuhudhuria kama hapa ni kupatia motisha
Vikombe zingine ziko. Kocha Ali, unanisikia? Sio hizi.
vijana wetu,
Zilete.
wanaume na wanawake wote wafanye bidii kufanya exercise kama hii, na hii exercise itaendelea inshallah. Na twatarajia kuwa youth wingi wetu wa Kiislamu wataingia katika event kama hii ya kuogelea. Imeanza kama kuogelea kwa starehe, lakini mwishowe itakuwa mashindano, na tawahimiza mayouth wetu waje sana kuogelea. Kama Sharifu alivyosema, kiafya, afya ya mwili na akili yote yasaidika. Kwa hivyo yetu ni kuwahimiza youth wote, vijana, wanaume kwa wanawake. Leo imehudhuriwa na wanaume na wanawake, mashallah, na tunawaomba wazidi kuja hapa kufanya hii exercise. Hapa kwetu tunafanya exercise kila siku, lakini event kama hii hufanya mara moja kwa mwezi. So tuwahimiza vijana youth wote waje wajiunge na sisi kufanya exercise, na inshallah itakuwa jambo la kheri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.